Yes, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko na mzee mwenye ulongwa, mzee mwenye utamu, mtaalam kabisa. Mambo bado yanaendelea hapa na stori zake, na bado yuko na mtiririko wa historia yake. Watu wamekuwa wanakuwa na maswali mengi kuhusu yeye, lakini tuendelee kuwa na subira, tuendelee kuwa wavumilivu. Tutakuja kuona mwisho wake. Sasa hivi yeye yukoje, anafanya nini na kila kitu kuhusu yeye. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, tuendelee kusikiliza kuhusiana na yeye, tuendelee kujifunza pia na tupate mengi mazuri yenye utamu kama vile ambavyo jina lake lenyewe linasema. Lakini kuna wengine bana, komenti zao zinakuwa kali kidogo. Wengine wanasema kwamba wanataka sijui episode mbili mbili tatu hivi na hivi. Mimi mwenyewe natamani niwe naweka episode hata zaidi ya 2 au 3 kwa siku, lakini ni ratiba na vitu vingine vingine kiuchumi, kwa sababu unajua natumia zile bundles ambazo zinatumia GB nyingi kwa upload video moja. Kwa hiyo inanilazimu niwe naweka kwa utaratibu wa kidogo kidogo kwa siku, ili mradi tu wewe uendelee kupata kila siku. Nikisema nimalize zote leo, manake kuna maisha mengine baada ya hapo. Kwa hiyo inabidi tuwe wavumilivu katika hilo. Habari yako shehe?
Bwana, alhamdulillah mwandishi, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia nimeamka salama. Nashukuru sana kwanza kuja ili nimalizie pale nilipoishi sehemu moja inaitwa Kibalo cha Barabakazi Buluba.
Ndio. Kibalo cha Barabakazi Buluba.
Pale nilibatizwa kuwa mwanamke, lakini nilipenda kujua jina gani niliitwa wakati niko mwanamke pale.
Ulinigomea kabisa kuniambia bwana ulikuwa unaitwa nani na nini.
Nilikataa kwa sababu nikasema hapana. Mimi jina niliyoitwa pale lilikuwa hilo la Utamu.
Au tamu.
Kwa sababu neno Ulongwa wala kulijua, akasema basi kwa sababu unaitwa Utamu, basi wewe Utamu, kwa sababu wanawake wote ni watamu duniani. Kwa hiyo akasema basi wewe Utamu hivyo hivyo.
Uwe tu utamu.
Kwa wewe Utamu limepita.
Limepita. Na ni wewe ndio ulipendekeza ama wao?
Wao walipendekeza, yule mama alipendekeza.
Alijua kama wewe unaitwa Utamu?
Nilimwambia naitwa mwenye Ulongwa. Akanambia nini maana mwenye Ulongwa? Nikamwambia maana yake ni mwenye utamu. Kwa sababu mtu wa kike mrembo, basi wewe Utamu hivyo hivyo basi.
Na huko ulikuwa kidogo mashallah.
Mashallah, wanja unakuja wenyewe pale.
Acha bwana.
Kabisa kabisa. Maana ukitengenezwa pale ni shida kidogo. Basi nikawa Utamu.
Sawa.
Kweli mheshimiwa mwandishi, nilisema kwamba niruke ile eneo niende sehemu nyingine, lakini nikaona hapana, nitakuwa sitendi haki. Kwa sababu kuna mambo nilijifunza pale na nilijifundisha na niliyaona kwa macho. Hasa hasa mengi, lakini hasa makuu matatu. Katika mambo matatu niliyoyaona pale, kwanza nilimuuliza yule mama. Nikaambia mama, una kijiji kikubwa sana, labda hapa mpaka Kariakoo. Yaani ni kikubwa sana, ambao unaweza kutembea ndani ya masaa matatu au mawili kwa mguu hadi ufike nyumba ya mwisho. Kwa kunaweza kuona mpaka Kariakoo kwenda hivyo.
Ni pakubwa sana.
Ni pakubwa kwa sababu kutoka mpaka Kariakoo unaweza kutembea kwa mguu masaa matatu au mawili hapo. Kwa mguu unaweza kufika au matatu au manne unaweza kufika Kariakoo. Kwa hiyo umbali huo. Akaniambia hawa watoto tunaowaona wote hawa wa kike tupu, kuna sehemu yangu maalum ninapowaomba na wapata. Nikamuuliza, je, kuzimu? Akasema hapana, ni hapa hapa duniani. Kuna sehemu, kuna mti unaitwa mti wa uzima.
Mti wa uzima.
Naam, Duniani hapa hapa.
Upo hapa hapa duniani. Naona ufahamu.
Vizuri sana, hata una ufahamu, ila kuambia inakuwa shida. Ninaposema mti wa uzima sina maana kwamba nimechangamana kwenye kanisa, kwenye msikiti kwamba mti wa uzima uko mbinguni. Kweli Waislamu, Wakristo wanasema kwamba kuna mti wa uzima, lakini mimi sina maana mti huo. Mimi na maana mti wa uzima aliyoniambia yule mwana mama, mama wa Kisheta, mama mwenye titi moja.
Mti gani huo?
Ule mti ni kwa mimi siujui kwamba mti gani mti wa uzima. Lakini cha kushukuru amenipeleka kwenye mti wa uzima, na ni kweli upo, na ndipo anapata watoto hao. Anasema hapa nikiomba watoto hata watu 200 kwa siku wanapatikana. Hata watu 1000 kwa siku wanapatikana hapa.
Yes, sasa hao watoto walikuwa wakiwachukua, yani anaishi nao tu ama ana kazi gani nao nyingine special mbadala tofauti na kukaa nao tu vile ambavyo wanakaa nao tu kama wanakijiji ama wanaye?
Vizuri sana.
Alikuwa anawatumia katika namna gani nyingine?
Anawatumia kwa maono.
Ambayo ni
Maono ambayo labda wewe umekwenda pale unatafuta mali, basi akwambia nenda nyumbani kafanye 1 2 3, tokea mtoto wa kike, lakini mtoto huyu utakaa naye, lakini mwiko simuingilie. Ndio mwiko, ndio mitihani yake. Sasa mtoto mzuri kabisa ambaye hujawahi kumuona, mzuri sana kati ya watoto wake wale wanatoa mmoja Ana naam, ukifahamu mmoja pale pale anamuahidi anakuja.
mwanamke mzuri na atakuja nyumbani kwako, ila usimguse,
Ala la la la, unaweza kukaa naye wiki nzima au mwezi, ili kitanda kimoja mtalala kitanda kimoja, shuka moja mtajifunika.
na anakaa chumbani kwako,
Sasa ukimgusa, astaghfirullah kabisa.
na yeye anakaa kwa mitego
Na mtu mashaallah katika maumbile, basi anamwambia anataka mwenyewe. Sasa anajua kwamba wewe nafsi yako inapenda mwanamke wa aina gani, kwamba wewe unapenda mwanamke mfupi, nafsi yako yeye anaiona tu kwa mwanamke mweupe, mrefu, mwenye hips kubwa au mwenye makalio makubwa au aliyofanya, yeye anajua nafsi ya huyu mtu anapenda wanawake wanene au wembamba au basi anakutafutia mmoja wapo mle
Ndo anakuletea hapo nyumbani
anakuletea na utalala naye kukupima imani.
kukupima imani, mtihani huo,
Je, unaweza? Hiyo ndio mitihani yake mikubwa pale,
sio jambo dogo hilo.
sio jambo dogo. Na nakwambia bwana, mtoto wa kike huyu atakufanyia kila kitu, atakupikia, atakufulia, atakufanyia kila unalijua, na hajui kwamba unalala kwenye gorofa atakuja, unalala juu ya mti atakuja, unalala kwenye nyumba ya majani atakuja, vyovyote utakavyoishi wewe atakuja yule mwanamke. Sasa atakapokuja pale unalala chini, kikubwa mlale pamoja tu. Na sasa tatizo linakuja kwamba na hamruhusi kulala na nguo.
Na mnalala kwa kugusana ama
La, yani hauruhusiwi kuvaa nguo wakati umelala na yeye kuvaa nguo wakati kalala. Na shuka liwe hili ndani ya wiki, ndani ya mwezi mmoja, kama atakwambia mwezi mmoja sawa, kama atakwambia siku 7 sawa, kama atakavyokuambia mwenyewe sasa.
mtihani huo,
Lakini ulale naye yule binti, usithubutu, sio hata kumgusa pale.
hata kumshika
Ala la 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 la. Utakuwa umeharibu mambo yote.
kwa kae kikauzo
Kwa hiyo keki kauzo mpaka kama wiki wiki, na ukiweza hapo basi.
umeshatoboa.
Tajiri moja hatari sana. Sasa wengi wanafeli hapo. Maana mtu mwenyewe ana mapozi. Mtu mwenyewe mashallah, mtu mwenyewe ni shida. Sasa wengi wanafeli pale.
Inaita mtoto anaita, ana kila sifa zile ambazo wewe unataka.
Ala la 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 la. Ni kwanza mtu akimuona anasema bwana, niko tayari kutoa gharama yoyote kumpata huyu binti. Sasa basi akanipeleka kwenye mti wa uzima. Mti wa uzima. Akaambia unaona huu mti? Naambia nauona. Kasema huu mti ni mti wa uzima, na ndio mti unaleta mambo yote hapa duniani. Huu mti una sifa kuu nyingi tu.
Ndio.
Usiona namiliki kijiji chote sababu ya huu mti. Naweza kumiliki utajiri wa kila aina kwa sababu ya huu mti. Naweza kuwa tajiri mmoja si kama nani hapa nikashika hata nchi kwa sababu ya huu mti. Nikaogopa sana. Huu mti naujua mimi huu? Akasema naam. Haya, nipe vihendo vyake. Kanaambia sawa kabisa. Anasema vihendo vya huu mti kwanza kabisa unavyouona, yani vihendo, yani mambo, viji mambo vyake, yani mambo yake, vitendo vyake.
Vihendo ni vinini? Una nini na nini huo?
Kuna nini nani kwenye huu mti mpaka wakati mti wa uzima? Kasema kwanza huu mti ni mti wa kichawi. Hayupo mchawi juu huu mti, na hayupo mchawi duniani ambaye hatumii huu mti. Kwa kweli mwandishi, niliogopa sana kusikia hayo maneno, lakini nikasema ngoja nijifunze, kwa sababu nimekuwa mwanamke kwa niaba ya haya mambo. Sasa nikiyaogopa nitakuwa sipati vitu.
Ndio.
Basi nikaenda mpaka pale, nikaona ule mti. Ule mti nitautafasiri mti ulivyo, unavyotaujua.
Ila tutaje basi hata jina lake, inaweza kawa tunaipita huko miti hiyo au vipi sijui, au jina lake pia nalo uruhusiwi kulitaja.
Ule mti unaitwa mkuyu.
Mkuyu.
Mkuyu. Ule mti unaitwa mkuyu.
Narudia, mti huu unaitwa mkuyu.
Sawa sawa, mkuyu.
Mkuyu. Sasa mti huo unaitwa mkuyu. Je, mti huu mkuyu huu ukoje? Basi mkuyu huu kwa kweli na mimi nimeukubali kwa sababu moja. Mti ambao huo mkuyu historia yake au ulivyo mpaka ukaitwa mti wa uzima, kwa sababu kuu moja tu, kwamba ule mti alivyosema mama kwamba huu mti unavyouona hapa, unavyouona huwa unazaa bila maua. Narudia, mti ule unazaa bila maua. Ule mti unazaa bila maua. Kwa hiyo unajizalisha wenyewe ule mti.
Unatoa matunda.
Unatoa matunda bila ua lolote. Mti huo upo. Huo mti upo, lakini mti huu ni mti wa ajabu sana, unaitwa mkuyu. Lakini mti huu historia yake hautoagi maua. Na hata watu wanakuambia kwamba ukiona ua la mkuyu basi wewe ni tajiri sana. Ukiona mti wa mkuyu basi wewe ni tajiri sana.
Ni adimu hiyo miti duniani.
Ni adimu, yani uadimu wake kwamba ule mti unazaa matunda lakini hayana maua, kwamba maua yake ni haya, matunda yake ni haya.
Ndio.
Sasa mti ule mkuyu huu unatumika sana na wachawi sana. Wanatumiaje sasa wachawi? Wachawi wanautumia mti huu kwa mambo yao. Kwa mfano, wanataka kitu fulani, wanakipataje? Wanatumia mkuyu. Kwa sababu mkuyu ndio mti pekee unaofanya uadui na unaofanya mema. Kwanza ni mti mweupe, alafu matunda yake yanazaa bila ua, alafu matunda hayo hayo hayajirudii tena kuzaa tena. Yani kwa sababu historia ya tunda linatoa mche. Yani mti tunda likidondoka basi kukazaa linatoa mche. Lakini mkuyu hautoi mche, likidondoka tunda lake linaoza. Yani hata kama matunda mengi yanapakatika chini yote, lakini hayajioteshi. Kwa hiyo asili ya mkuyu tunda lake halijioteshi na kuwa mmea mwingine, kama mengine labda kama mfenesi au labda kama mnazi, labda kama tende au kama mwembe, koko na panda linaota.
Au kama mwembe kuchukua koko alivyopanda,
Sasa mkuyu hauna historia hiyo.
kila tunda umekula.
Tunda lake ndege ya kila amekula, kama mtu kala kala, lakini ngedere wanakula, lakini hayaoti tena.
Unaota kwa mche ama
Unaota kwa mzizi wake. Yaani mzizi ukiukata unachipuka tena, lakini sio tunda lake. Sasa wachawi wanautumia ule mti kwa kusumbua watu au kufanya mambo yao. Kwa mfano, mimi na mke, lakini mke yule mkorofi sana kwangu, au una mume, mume yule mkorofi sana. Kwa hiyo mkuyu unaitwa mti wa uzima. Kwa nini unaitwa mti wa uzima? Unaitwa mti wa uzima kwa sababu mkuyu pekee ndio unaweza kubadilisha tabia ya mtu kwa haraka, na mkuyu pekee ndio utakayemfanya mtu maombi yake yakubalike kutaka kitu fulani kwa haraka. Kwa hiyo ni mti wa kishetani ule. Ni mti unaozaa kuanzia juu mpaka chini, yani mpaka mizizi yake inatoa, yani kuanzia mizizi inaweza kutoa matunda mpaka matawi yakatoa matunda na bila maua yoyote. Na ndio maana yule mama alipata watoto wengi bila mimba.
kupitia mkuyu.
Mkuyu tu. Kasema mimi sija kushika mimba nikazaa, lakini wana watoto wengi. Nikitaka wananyonya, nikitaka wanyonyi.
Yaani anachukua wadogo, wakubwa, wote wote.
Kwa hiyo nikiomba natoka hapa wengi tu.
Lakini hamna anayejua kwamba wanatoka wapi watoto hawa. Wanaona watoto wengi tu wa kike. Anajua wanatoka wapi watoto hawa, hamna anayejua hilo. Ila ninakupa wewe kwa sababu umekuja kwenye himaya yangu. Na kwenye himaya yangu kuna mambo mengi zaidi. Na nitakufundisha mengi na utayajua. Kwenye himaya ya Kibalo cha Barabakazi Buluba. Watu wengi wanaona watoto wa kike tu lakini hawajui wametoka wapi. Wajua mimi nazaa, utazaaje dunia? Hii si dunia kabisa kwa sababu ni wengi. Nikasema sawa. Je, mchawi anautumiaje mti ule? Au anainamishaje mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Kwa sababu labda mwanaume kazaliwa lakini mwanaume ana tabia ya ukorofi, au mwanamke ana tabia ya ukorofi, au bosi ana tabia ya ukorofi, au mambo fulani mengi tu ambayo utayabadilishaje? Anafanya hivi. Kwa sababu kwa mimi naona kwanza natafuta kinyonga. Kinyonga anaitwa kinyonga Kiswahili hiki. Yule kinyonga akishapatikana, kwa sababu kinyonga peke yake ndio anaweza kubadilika rangi. Akawa bluu, kijani, mweupe, njano. Ni kinyonga, rangi yote anataka. Ndio maana kamaita kamilioni kale. Sasa yule mdudu kinyonga ndio anaendana na ule mkuyu kubadilisha umbile la kitu, kubadilisha mtu kuwa paka. Yaani mimi naweza kubadilika kuwa paka. Au nikabadilika kuwa mbwa, nikabadilika kuwa mnyama nyoka, nikabadilika kuwa chui, nikabadilika kuwa mtu, nikabadilika kuhama hapa, labda nikatoka hapa nikafumba nikahamia sehemu nyingine. Ni kinyonga anayeweza kubadilisha habari hizo, kubadilisha maumbile ya mtu, mke anakuwa mume, mume anakuwa mke. Au mtu mwingine anaweza kuona mume wake anajivuna au ana maringo, au labda mjamzito mimba inamuuma sana, mimba labda mimba inasumbua, anaweza kubadilisha kumpa mume wake. Yaani kwamba mimba ya mwanamke anambadilisha mume wake kumpa. Hadi akijifungua anachukua mimba yake anaweka hapa anajifungua.
Mchawi
Kutumia kinyonga na huyo mti wa mkuyu.
lakini mwanamke lazima awe mchawi ambaye anambadilishia mume wake mimba.
Anaweza kuwa mchawi sio mchawi.
Sasa tabadilishaje kama Yesu mchawi?
Kama nilivyosema ni dawa. Hata naweza kubadilisha kwa binti hapo.
Acha masiara.
Nakwambia ukawa mrembo kabisa.
Acha bwana.
Ah, sio kabisa. Ni mti wa mkuyu. Una sifa kubwa sana. Ndio maana ukaitwa kwa kichawi unaita mti wa uzima. Huwezi kuita mkuyu tena. Unaitwa mti wa uzima. Wenye maajabu yake. Una uwezo wa kubadilisha kitu chochote, hata kusema kwamba hii nyumba ifutike na futika ipo. Ukapaa msitu tu kwa kutumia ule mti na kinyonga.
Ukiwa na kinyonga.
Sasa anafanyaje kinyonga yule? Kwa mfano nataka nibadilishe mke wangu awe mpole zaidi, yaani asiwe mkorofi. Au nimuinamishe mume wangu awe mpole zaidi asiwe mkorofi. Au niinamishe bosi wangu awe mpole zaidi asiwe mkorofi. Au unachokitaka wewe mwenyewe kwamba nikibadilishe kiweje. Unampata kinyonga. Kinyonga yule unaangalia, je, mkeo ana rangi gani? Labda mke wangu ana rangi mweupe, utafuta kitambaa cheupe. Mke wangu mweusi, utafuta kitambaa cheusi. Labda nataka pesa fulani, utafute ile hela, kwamba labda 10,000. Yaani unachotaka kubadilisha sasa wewe pale. Sasa tuje kwa mwanamke sasa, tuje kwanza mfano huo. Mwanamke wangu mimi nataka mweupe, mwanamke wangu mweupe lakini nataka abadilike. Basi unachukua kitambaa cheupe unakiweka, unachukua kinyonga unamuweka pale.
Abadilike, mfano nataka abadilike aweje?
Tabia yake ibadilike, tabia. Sio abadilike awe mdudu.
Awe na tabia nzuri.
Awe na tabia nzuri nataka mimi. Labda na umalaya, aache umalaya. Anatembea tembea ovyo, kwa sababu kutembea kwa umalaya. Mara huku, mara huku, mara huku, utafika umechanjiwa miguu ya mnyama mmoja anaitwa kwale. Sasa nataka nikubadilishe wewe, ubadilike, tabia yako siitaki. Tabia mara kwenda huku, mara kwenda huku, labda umalaya sana, labda kujirusha rusha, mara sijui vijola kama kwa mara vijola, sijui vijola nini, si masingeli, si yani mambo ya ajabu ajabu ambayo huyapendi mwanaume. Sasa mwanamke unampenda, ila mambo yake huyapendi. Umeshasema wewe mpaka umeshindwa. Basi anabadilisha kwa njia hiyo. Unachokifanya ni nini? Kwanza tujue mwanamke jina lake nani? Mwanamke anaitwa Rehema, la mama yake Fatuma, la babake Amidu. Basi tutachukua nguo nyeupe tunaandika Rehema Fatuma Amidu. Kisha tumweka kinyonga. Akiwa na rangi nyingine tu.
Kinyonga tunamweka kwenye kitambaa cheupe, anabadilika kuwa mweupe. Tunasema sasa, wewe ni kinyonga, nimekutoa ukiwa na rangi nyingine kabisa, na mke wangu nimemwandika hapa, nimemuoa kwa tabia mbaya kabisa, lakini hapo umebadilika rangi nyeupe kama ilivyokuwa mweupe mke wangu. Sasa ninachokitaka mimi, mke wangu awe na tabia ninayoitaka mimi kadha kadha, unaisema
Wakati huo mpo kwenye huo mti
kwenye mti huo huo, ndio mti wa matambiko,
yani kama ni sehemu sasa ya ibada sasa hivi
kama sehemu ya ibada.
kwenye huo mti wa uzima ambao ni mkuyu.
Naam, kwenye mti wa uzima ambaye ni mkuyu, kwa sababu ni mti pekee unaojimiliki kujizalisha bila ua, na ukiona ua lake labda wewe tajiri. Mimi sijawahi kuliona ua lake. Kuna watu wasema ameliona, mimi sijawahi kuliona. Ukimaliza mazungumzo yako, lakini unakuwa na udi pale, unachoma udi eneo lile. Ule kinyonga kabadilika, usimruhusu kutoka kwenye kitambaa, kwa sababu awe na rangi ile ile. Inatakiwa umpige fimbo afe akiwa na rangi nyeupe ile ile. Hapo naeleweka vizuri. Umpige fimbo afe akiwa na rangi ile ile.
Kwa nataka uchukue fimbo.
Fimbo, jiwe au chochote kizito. Kwa umpige mara moja, pa! Mara moja, usirudie mara mbili.
Ukimpiga mara moja afu kawa bado hajafa.
Basi umekosea kafara, aliendi hivyo. Ndio umekosea. Labda mwanamke akuzidi pointi.
Kwa lazima afe.
Lazima afe. Kwa maana unaua majungu ya yule mwanamke. Unaua fitina ya yule mwanamke au mwanaume. Unaua chuki na tabia chafu na umalaya aliokuwa nao na kutokuwa na adabu. Unaua kabisa pale adabu zote zile. Idafate. Kama ana tabia kichawi unaziua pale. Kama ana tabia za mizimu ya kichawi kwa unaua pale. Ndio maana ile kafara ile. Unampiga pap, anakufa. Akifa unamvalisha ile shuka, ile kitambaa ile. Ukishavalisha unachimba shimo pale pale kwenye mkuyu. Mna vizuri eh? Unachimba shimo pale kwenye mkuyu. Unazika. Alafu unapata ile mbegu ya mkuyu. Unaipanda juu. Unaipanda juu. Sasa asili ya mbegu ya mkuyu huwa haioti, haimei mche. Lakini ukishaiweka pale, kuna dawa utakayoiwekea ile mbegu na kuifukia ndani ya siku hizi, inaota mche kwenda chini, sio kwenda juu.
Tatu. Baada ile dawa
Narudia, ndio. Yaani mche ule wa mkuyu hauendi juu, unaenda chini.
unaota kuelekea chini.
Unaota kuelekea chini ndani ya siku tatu tu. Sasa ukishaota kwenda chini ule mche, unatakiwa ung'oe ule mche na yule mnyama ulipomweka shaoza tayari au unatoa sasa. Unatengeneza azima au hirizi kutokana na ile mbegu ya mche iliyoota na yule mnyama mle na kitambaa kile kile, unafunga kama fungato. Fungato ikasema fungato unafunga kama mzigo. Sasa omba unachokitaka kutumia ule mzoga na kile kimche kilichoota kwenda chini. Unaomba nini kwa yule mwanamke? Unataka aweje? Zungumza pale unachokitaka wewe.
Chochote.
Chochote. Nimetolea mfano kwa mwanamke, lakini kwa kitu chochote tuseme. Sasa mfano kwa mwanamke, sababu huwezi kutoa kwa mifano vyote, lakini nafikiri hapo watazamaji wamenielewa. Kwa maana unachokitaka chochote utakiomba kwenye ilizi ile. Kwa hiyo si ilizi tena, ile ni jini. Si ilizi tena unavyofikiria wewe. Ile ni kafara lile. Ukitaka tego linakubali. Ukitaka kinga inakubali. Ukitaka uchawi unakubali. Ukitaka sijui nini unakubali. Ukitaka ikafanye, yani sijui ikafanye nini, kwa sababu ndio inaruhusiwa kupotea na kurudi. Inabadilika unachokitaka wewe. Hapo ndio mchawi anafanya nguvu za kichawi zake. Sasa wachawi wao wakifanya kama hayo, anatesi kujaribu sasa. Je, nijaribie kwa nani nione je inafanya kazi kweli? Unajua kuna wachawi wanaoamini, wengine bado kuamini wadogo sana. Kwa hiyo kishamtengeneza kafara kama hilo, anataka ajaribu kwamba nimjaribie nani hapa? Basi jaribia kwenye kuku, jaribia kwenye mbuzi. Uone mbuzi anakatika, anakatika hapo hapo kwamba nataka nyanyuka kamuue mbuzi, inanyuka na kuua mbuzi. Nyanyuka hata kitu fulani. Basi jaribia hata kwenye hela basi. Hebu nyanyuka kwa nileta hata milioni 2 basi. Nile. Basi nyanyuka naleta. Kwa sababu ni kitu kamili tayari. Hiyo mkuyu unaweza kazi hiyo.
Hiyo nimeliona na nimejifunza. Na mama anafanya hivyo. Lakini je, mtu anataka mtoto hazai huyu. Kakaa na mwanaume miaka lakini hazai. Waganga na waganga, waganguzi na waganguzi, mapadi na mapadi, mashina mashehe, wachunga na mtu apate mtoto. Mkuyu unaweza. Unawezaje sasa? Njia hiyo hiyo. Unatengeneza ilizi yako ya kinyonga, unaandika neno watoto, nataka watoto. Unasema kinyonga wewe umebadilika hapa, nimekutoa kwenye asili ya rangi unayotaka mwenyewe. Sasa umebadilika kitambaa cheupe hiki, umekuwa mweupe, nataka watoto weupe, tawaje mapacha. Tumbo langu alishiki watoto ile. Nguvu zako ni kubwa, lakini mkuyu unazaa bila mimba, ina maana bila ua. Kwa nguvu za Mungu mwenyewe unazaa. Kwa na mimi nataka nizae, niwe na watoto.
Sasa
Tumbo langu alishiki mimba.
uliniambia hivi, ukishatengeneza hizo vitu vyote ukapanda ikaenda chini, ukachukua ile mbegu, ukachukua na ule mzoga wa kinyonga, ukafanyaje, unatengeneza kama ilizi.
Ndiyo.
Ukaniambia pale kiuhalisia si ilizi tena, ni jini.
Ndiyo. Ni jini ile.
Ukishaomba mtoto mfano, akaja kule ukapata mtoto, iwe kwa mimba ya kawaida au kama huyo mama ambaye alikuwa akipata hao watoto, yule mtoto yeye anakopo ni binadamu, anakopo ni jini, anakopo vipi na anaishi kwa masharti ama anaishije?
Ndiyo, Ndiyo. Anakuwa hapana, anakuwa binadamu na anakuwa mtoto mzuri tu, wala hawi jini, kwa sababu matakwa yako unavyotaka wewe, kwa sababu ule mkuyu unaenda kwa nia, yani nia yako unaoitaka. Na ndio maana nikatoa mfano hapa.
Mfano kwa mtu ambaye sasa yeye hazai, ana mke, labda ni mwanaume ana mke lakini hazai, au mwanamke ana mume lakini hawapati mtoto, hawazai.
Ndiyo.
Akaomba hivyo huyo, wakikutana anapata ujauzito na anazaa.
Naam.
Yule mtoto sasa anakopo ni mtoto wa kawaida ama kuna anaweza akawa anafanya mauzauza fulani kama vile sio binadamu wa kawaida hivi na hivi na hivi na hivi.
Na ndio maana mwandishi nikasema kwamba inategemea unachokitaka wewe.
Kwa vile utakavyotaka.
Yaani unavyotaka wewe ndio itakavyokwenda ile kafara.
Nimeuliza hivyo kwa sababu niliwahi kusikia story moja kwamba kuna mtu aliwahi kwenda, niliwahi kufanya naye interview, mtu akanielezea hivyo kwamba kuna mtu aliwahi kwenda kwa mtaalamu kutafuta mtoto kwa sababu alikuwa hapati mtoto kwa muda mwingi, akapata mtoto ili kulinda ndoa yake, akapata mtoto, lakini mtoto ule akawa si binadamu wa kawaida, anakula nyama mbichi, anakula madamu damu, manini manini manini, yani kama kiumbe cha ajabu.
Hiyo ni sahihi, lakini ndio nikasema kwamba mtoto unaomtaka wewe uombe kwa nia yako wewe. Ukisema aje Mwarabu anakuja Mwarabu, aje Mchina anakuja Mchina, aje mzungu anakuja mzungu, aje mweupe anakuja mweupe, kama vile kinyonga anakubalika anavyotaka yeye. Lakini nataka Mungu nisaidie, mume wangu mimi ni mweusi, aje mtoto afae na mume wangu complete, asimkatae.